The Note, Word of God, Word of God. Listen, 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 listen.
Hey. Kufufuka kwa Yesu Kristo ndio msingi wa imani yetu. Paulo anasema kama Kristo hakufufuka, basi tumeonekana kwamba ni mashahidi wa uongo kabisa. Lakini baadaye anasema lakini sasa Kristo amefufuka, limbuko lao waliolala. Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10. Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 10. Paulo anasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikafananishwe na kufa kwake. Amen. Paulo mtumishi wa Mungu anaonyesha shauku na hamu ya kujua habari ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Naomba sambamba na hilo uliongezee Kolosai 2 mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona tunapomwamini Yesu Kristo tunaungamanishwa na nguvu za Mungu zilizomfufua Yesu Kristo. Paulo anasema anataka kujua uweza uliomo katika nguvu ya ufufuo, lakini baadaye anapata ufunuo kwamba ni nguvu za Mungu zilizomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Kwa maana nyingine ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Watu hawakutaka kuamini, na wale walioamini walitaka kuipindisha habari ya kufufuka kwa Yesu kwamba ni ujanja ujanja fulani. Kuna wakati Petro alisimama mahali kwenye kusanyiko akasema ya kwamba huyu mtu ambaye alisulubishwa akafa, Mungu akamfufua siku ya tatu. Sisi ni mashahidi kwamba amefufuka kweli kweli. Petro anasimama kwenye Matendo ya Mitume anasema sisi ni mashahidi, tulikuwepo wakati baada ya kufufuka aliwatokea baadhi ya ndugu zetu. Kwa hiyo kwamba Yesu amefufuka ni ukweli usiopingika. Ukienda leo duniani kuna makaburi ya mashujaa waliokuwa tishio duniani. Ukienda kwenye makaburi yao, kina Farao, kina Michael Jackson waliotikisa ulimwengu kwa pop. Ukienda kwenye kaburi lake, hata kama limepambwa vizuri, lakini kuna mifupa ndani. Ila kaburi la mwanaume, jamani mwanaume, jamani mwanaume, mwamba anayeitwa Yesu Kristo hayumo kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Watu fulani walilipa maaskari wakasema msiseme kwamba amefufuka, semeni walikuja wanafunzi wake wakamuiba wakamficha, lakini hajafufuka. Na wale waliopewa pesa askari wakasema hivi, tulipewa pesa ili tuseme hajafufuka, lakini cha ukweli yani cha ukweli kabisa jamani, walikuwa ni kama siri, lakini habari ile ikaenea dunia nzima mpaka leo. Niko hapa kutangaza Yesu Kristo yuko hai. Jamani, amefufuka kweli kweli, ameshinda kifo na mauti. Haleluya! Na hiyo ndio jeuri ya imani yetu wa Kristo. Haleluya! Na nguvu ile ile Yesu anapoondoka duniani Anawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nina ushahidi kukwambia nguvu ya Roho Mtakatifu iko ndani yako. Natamani kusikia shahidi mmoja hapa. Nguvu ya Roho Mtakatifu iko ndani ya mwamini. Unachotakiwa ni kuifufua, ni kuiactivate. Na namna ya kuactivate ni kusikia neno la Mungu namna hii, ili ile nguvu iwe halisi kwenye maisha yako. Sema amina kubwa kabisa. Mtumishi wa Mungu Paulo kwenye kitabu cha Wakorintho anazungumza kuhusu habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Anasema ya kwamba mwili huu wa kuharibika unazikwa katika aibu na uharibifu, lakini unafufuka katika utukufu na nguvu. Kwa hiyo, kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu tunakuja kugundua kwamba kwa mujibu wa maandiko, nguvu ya Roho Mtakatifu imeondoa aibu kwenye maisha yetu. Yesu Kristo alizikwa kwa aibu. Watu walifikiri wamemmaliza. Watu walifikiri story yake imeisha, chapter yake imefungwa. Lakini nguvu ya Roho Mtakatifu inamrejesha Yesu Kristo kwa walio hai, inaleta utukufu zaidi. Ndio imani yetu ya Kikristo ni imani ya maana na ya thamani. Kinachofanya uthamani ni ile nguvu iliyomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ameshinda kifo na mauti, na kwa sababu ameshinda, wewe lazima ushinde katika jina la Yesu Kristo.